Kagera, Tanzania. Operesheni maalum ya kuondoa mifugo katika hifadhi za misitu ya taifa na mapori ya akiba imemalizika kwa kufanikiwa kukamata mifugo 5900 na watuhumiwa 185 ambao hatima ya mifugo iliyokamatwa inashughulikiwa na vyombo vya sheria. Mathias Byabato ameandaa taarifa kamili.
Akisoma taarifa ya majumuisho yaliyojiri katika operesheni hiyo iliyoanza Machi 30 mwaka huu hadi Aprili 12 mwaka huu, mbele ya viongozi mbalimbali waliohusika katika utekelezaji wa operesheni hiyo, mkuu wa mkoa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amesema kuwa mbali na operesheni hiyo kumalizika, lakini baadhi ya vikosi kutoka mamlaka za wanyamapori vitasalia porini vikitumia ndege zisizo na rubani na helikopta kuhakikisha mifugo iliyoondolewa hairudishwi katika mapori ya wanyama na misitu ya hifadhi za taifa.
Ng'ombe wote waliotolewa ndani ya hifadhi za misitu na wanyamapori na kuegeshwa kando kando ya hifadhi hizo na kupelekea nyakati za usiku kurudishwa kwenye hifadhi kuchungwa, kwa hawa wanaondoshwa mara moja katika maeneo haya. Mwananchi yeyote ambaye amepokea mifugo isiyokuwa yake kwa ajili ya kumtunzia mmiliki halali kwa kuwa kwa muda achukuliwe hatua za kisheria. Pia watumishi wa mamlaka tajwa hapo juu na waasa kutojihusisha na vitendo vya rushwa au uvunjifu wa sheria, kwani kwa mtumishi yeyote atakayebainika na vitendo hivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Natoa wito kwa wafugaji ambao wameondoa mifugo yao wenyewe ndani ya hifadhi za misitu na wanyamapori kupunguza mifugo yao kwa kufuga kisasa na kuivuna ili kunufaika na mifugo hiyo kuliko kuendelea kufuga na kuzalisha mifugo mingi na kupelekea kukosa malisho na kuvamia hifadhi za taifa.
Operesheni hii ya kuondoa mifugo katika mapori na misitu ya hifadhi za taifa imetekelezwa katika mapori yote yaliyoko mkoani Kagera, ikiwemo pori la Biharamulo, Buri, Kimisi na maeneo ya Misenyi. Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Mathias Byabato.